Haya, mwaka huu kapeka mechi ya kimataifa Zanzibar, kaishia makundi dabi, kisha kuifunga Simba. Anaamini ushirikina, sikwenda kuambia Yanga anaamini ushirikina. Sio na jana chumba cha Simba anaingia kukagua chumba kiko wazi, kinatobolewa matundu, cha Yanga kizima katoboa nani? Eh? Wenzetu wanaamini ushirikina, wanaamini ushirikina kuliko kucheza mpira. Ndio maana wenyewe wasema gereza la nini Tandam. Ah, kafanya nini jana? Hakuna cha jeneza wala nini gereza. Wao wanaomba mpira mpao na kweli ndio boy position kwanza kipindi cha kwanza mpaka dakika 90. Simba kaongoza vipindi vyote. Na wenyewe nikiri. Hata kama kwa Pacome kifanya nini? Hata Aziz Ki ya Pacome, Maxi nani Aucho Sabana Aziz Ki Mayele, Yanga isipomfunga Simba. Simba na watu, sio Aisenti Zaula, Betsa Grey, Ruemba, Chama unamwonaje? Yusuf Goma. Hassan Kante. Golini kuna kipa bora, sio nakwambia. Hassan alikumbusha mambo sasa, Mameni Mameja, Idi Pazi, Faza.
Nilikuuliza swali nikakwambia
Nakumbuka Juma hapo na Mali Mensa. Ndio kipa kukumbusha jana.
Nilikuuliza swali nikakwambia Kamara yupo bado kwenye list ya Simba Sports Club. Ina maana akipona bado yupo kwenye system. Kati ya hao wawili akiwa mmoja atoke mmoja abaki, ukashindwa kunijibu.
Ndio maana nakwambia hivi, kwa kama ni bora Asai ni bora. Ndio maana kwamba ukirudi kwenye kanuni sheria wabi uwe na makipoto bora. Lakini kwa siasa Tanzania wanakwambia wachezaji 12 basi kipa ni mmoja ukigeni. Lakini ndio maana kwamba hivi tuige mfano Mazembe. Mazembe picha ubora wake wachezaji 30 wote wa kigeni, akiwa Mbona Samatta wa kigeni wote pa kipa ndani. Lakini si Tanzania siasa ndio kama unajana siasa jana, refa acheza kwa maelekezo. Simba kifunga goli kataa, Simba kifunga goli kataa, popote usitoe goli, balance. Wewe angalia Domaro kacheza faul 19 lakini nyekundu hakuna, una balance nini? Kama kacheza faul mbaya, mpe kani nyekundu, kisa ana balance mchezo. Kuna sheria 17 hakuna kubalance mchezo. Kama ni haki toa kadi. Kama mna faul acha faul, lakini kama kuna faul toa kadi, una balance nini? Yeye sio basket, sio basket, sio volleyball. Wewe ni mpira wa mguu she. Una kanuni zake na sheria zake. Ndio maana kama Yanga wenzetu wanavunja kanuni za mchezo. Ndio maana mpira wa Tanzania uendelei. Yanga wana shida sana. Kwanza klabu yao nzima. Kwanza klabu nzima klabu yao ina shida, klabu Yanga ina shida. Klabu Yanga ina shida siku zote. Sio watu wa football, ni watu wa malumbano. Sio watu wa football. Ukitaka mpira njoo Simba au ni Azam. Akisio Yanga African. Kuna shida.
Kituo kinachofuata cha Dar es Salaam Young Africans Singida Black Stars. Unahisi Black Stars anaweza akatoa upinzani kwa Yanga?
Hawezi. Wewe si mwanae. Wewe wakiniambia Azam sawa tarehe 15, lakini sio Singida Black Star. Hapana, ni mwanae. Atamfunga kama funga JKT goli 5, akasema maandalizi ya kumfunga mnyama. Jana tumeona goli 5, akaacha goli 6, goli 8, hakuna. Ndio maana kama mashabiki watu wataondoka vichwa chini ndio Yanga jana. Hata amini wengine matoka mfukoni jana. Na matoka mfukoni. Hakuamini. Omoni msemaji wao jana analia msemaji wao. Kama Plitoni. Ngebe yote inakwisha. Yeye baki pointi 5. 5 ni mechi moja tu hiyo shehe.
Ambao bado mnayo nayo.
Mimi nimecha dula pili mimi nifungi dula pili. Mwezi wa 5 mimi nifungi. Ya mwezi wa 5 Yanga nifungi mimi. Mimi jana nimbomoa mimi jana. Kama una Hilali kija kwako naomba draw. Ndio Simba. Akutana na Hilali kaomba draw kwake. Ndio Yanga kaipa mimi draw mimi, kaipa pointi 3. Mechi ya pili Yanga mimi nifungi. Sika Mkapa hapo. Sikapa kimya kwa Mkapa. Mimi nambomoa vizuri hata goli 2 hata goli 1 tu. Mimi Yanga mimi nifungi.
Sema kule sio Guantanamo Bay.
Yanga timu hana. Yanga msimu timu hana. Wachezaji viwango vimeporomoka, ndio maana kocha wao na mnukuu alisema wachezaji Yanga viwango vimeporomoka. Ni kweli?
Lakini wao hawataki kuambiwa ukweli.
Sio hataki.
Waona kama wako bora sababu kwa kutumia kuna wachambuzi, kuna huyu Chuma Hansi, Chuma cha Mjerumani. Juzi anasema kosa kosa sana goli 5. Watu kipa anatupia mtandao jana. Azungumza nani Chuma cha Mjerumani? Anaongea utumbo. Kosa kosa, una nani Okelo, una nani? Wewe kwa nini mtoto mdogo sisi tukuchuzeni bana wewe.
Hiyo Kelo jana alicheza.
Sikaingia sababu lakini kaone huyo Max nani Max kaonekana wapi? Huyo Max, huyo Depu ataonekana wapi? Dube kuna offside. Shun target yana Yanga. Wanaye moja tu kapiga Depu basi mpaka dakika 90. Simba inaingia kambani. Hiyo ndio goli halali la Simba, lakini refa kaka mfukoni. Maamuzi wa mechi narudia tena. Ni lazima ni tu. Maamuzi wa mechi jana. Apewe tuzo yake.
Sasa kwa kukiona kikosi cha mnyama unahisi ubingwa unaweza kupatikana?
Kwa mnyama alivyocheza jana. Kwanza napongeza viongozi wa Simba na mwekezaji wetu Mohamed Dewji, Magoli, Said Mkwabi na Idi Kajuna, uongozi mzima wa Simba wanapambana. Niwapongeze kwa ile misukosuko ya nje ya uwanja wanaikwepa kwa mara ya kwanza. Niwapongeze viongozi wa Simba. Tumekomaa. Viongozi wa Simba niwapongeze sana, naunga mkono, mimi niko nyuma yao.
Kwa Mangungu apepewe.
Uongozi wa Simba wako Zanzibar jana. Mwenyekiti wa bodi Magoli Said Mkwabi.
Inaonekana anasimamia show yote.
Mwenyekiti wa bodi Said Mkwabi, nani Magoli Said Mkwabi mjumbe na Idi Kajuna na wajumbe wengine wa Simba.
Wanasema wamefurahi kuona mwenyekiti Magoli ndo anasimamia show zote za
Yesu nimuona. Kwani kukataa chumba cha Simba si Magoli? Kukataa chumba kiko wazi, hakuna misingizi timu. Wakaitwa official, watu wakaitwa kabisa, match commissioner, msimamizi wa uwanja wa Zanzibar. Kweli waonekane jana. Leo unamwona mwenyekiti wa Simba hujamuona, lakini Magoli kasimamia show mwanzo mwisho. Magoli show mwanzo mwisho kasimamia mwanzo mwisho. Mimi nawapongeza sana kwa hilo, na usajili mdogo ni sajili kwa kuingiza wachezaji 7, golikipa Asali nani Aisha Teula, Uwemba, Chama, Kibabage na Tule na huyu nani Ibasa Gray. Big up sana. Big up. Winga zote. Huu namba 7 na 11. Wote wana viatu. Wote wana viatu. Wachezaji wa Yanga. Wote wana viatu jana wote. Mama Hussein kapigwa tobo na Shomari Kapombe. Unaona jana mtu mzima kapigwa tobo. Mtu wa swaiba yake. Yeye kaitaka mwenyewe kwenda upande wa pili. Anategemea anafurahia tena. Vilio viko pale pale vilio. Sisi uteja tushaufuta uteja. Uteja tushaufuta uteja tumeufuta kwa jana. Wenyewe wanakiri kweli wachezaji wao wote mpaka mashabiki. Simba big up. Wamecheza vizuri sana. Mpaka mitano anasema Simba nyewe uko juu sana. So sisi wao wameporomoka. Sababu nikurusha nyuma. Wachezaji Young African wanachoka juu. Wao kauteni ubora ule. Siku nikwambia miaka 4 sababu Simba ubingwa wa kwanza achoka mchezaji mmoja, ubingwa wa pili Simba mchezaji mmoja mpaka msimu 4 wenzetu hakuna. Ndio maana juzi wao mchezaji mkubwa wote wanafeli. Kaingia Mohamed Hussein tu. Mohamed Hussein na Dickson Kibaba nani na huyu nani huyu Mwenda ndio anaingia kikosini. Wengine wote Dumbia, Bakonte, Boreli, Ekuye wote washapotea. Hawapo Young African. Akiwa Simba wote wapo. Kwa maana yake Simba ana jicho la wachezaji. Simba ana jicho la wachezaji. Uelewe.
Neno lako la mwisho sasa kwa chama cha mpira Tanzania kuhusiana na marefari, nini wafanye kutoa huu mzizi?
Chama cha mpira cha marefari warudi kwenye kanuni, anasema kanuni. Tige Misri. Tige Misri. Kwanza dabi yote, kwanza dabi duniani inachezwa kwenye uwanja mkuu duniani, dabi yote duniani. Kwa nini nani Kaizer Chiefs na Orlando? Orlando na uwanja wake, acheze kwenye uwanja wake. Anacheza kwenye uwanja national team South Africa. Misri haipigwi nani uwanja Al Ahly au Zamalek. Hapana, inapigwa Alexander. Refari atoka nje ya nchi.
Mwaka jana refari wa Misri wa Zamalek alitoka ndani kachezesha dabi, Al Ahly akasema rudi kwenye kanuni kwenye msafu. Al Ahly kashinda, akupewa ushindi nani Zamalek. Bingwa ni National Al Piramidi kalalamika sana, hapana, rudi kwenye kanuni. Kashinda National Al, kashinda kwenye kanuni hiyo, National kashinda, uelewe. Na sisi dabi yote ipige kwenye uwanja mkubwa. Uwanja Benjamin unajengwa nini? Ule uwanja. Basi uwanja basi uvunje. Hauna basi hauna faida yote. Wao wanapeka dabi uwanja mweupe. Watanzania wengi walikuwa kutoka dabi, wapona uchungu kutoka nje, Kenya, Uganda. Wote tunawakosa. Kwani kulingana na siasa za mchezo, hatufuati kanuni za mchezo. Kanuni wanaziweka, wanazivunja. Unaweka kanuni, refa atoke nje. Mechi zote za dabi. Leo hii ngao jamii tunashangaa mwaka jana refari Ndalagija, jana tena Nasoro Mchui, lini kachezesha dabi? Ndio maana dabi imemshinda jana refari wote. Wote wacheza kwa maelekezo. Namna hii mpira Tanzania hauwezi kuwa mwandishi habari. Mpira Tanzania haukui. Mpira Tanzania unakui. Ombi langu na wasiki chama cha mchezo na wizara ya mchezo wabadilike, refari yote atoke nje na dabi ichezwe kwa Benjamin, uwanja mkuu. Kama hutaki basi Simba akachukua uwanja wake. Kama Simba kiamua uone kampekaga Mbweni JKT mechi ya marudiano. Sasa ni mechi ya Simba, Simba pangiwi. Na utaona Simba kichagua uwanja Mbweni, utaona serikali itaingia kati. Asante.